Chanzo cha maarifa. Ninapotembea niongozwe na wewe, katika safari yangu utanifikisha. Ziongoze nyayo za miguu yangu, shughulika na watesi wangu, maana wewe ndo nuru ya maisha yangu, na kila ulichokiahidi kitakuwa changu. Oh.
If a God wish you, one day you be superstar. If a God bless you, utashimika kwa mtaa. Mtangulize Mungu atakushangaza. Muamini yeye atende miujiza.
Asante sana wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kamati yangu mapokezi, naomba nikaribishe wazazi, familia ya biharusi wetu, familia ya mzee Malitini Dafa, tafadhali karibuni sana studio.
Moyo wangu hauna mashaka, moyo wangu una furaha, moyo wangu hauna kinyongo, moyo wangu una amani, moyo wangu hauna mashaka, moyo wangu una furaha, moyo wangu hauna kinyongo.
Napiga vigelegele kidogo. Yes, vigelegele vingi kwao.
Matukio ni mengi katika dunia, wanaotuudhi ni wengi mno, na wengine ni wale wa karibu nasi.
Hey. Tengeneza duara, tengeneza duara tucheze.
Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia, tunasonga mbele kwa sababu ya Mungu.
Tuna nini? Tengeneza duara tucheze kwa pamoja familia. Yes.
Hatukati tamaa kwa neema ya Mungu, tunasonga mbele kwa sababu ya Mungu. Hatukati tamaa kwa neema ya Mungu. Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia.
Wasambaa vigelegele vingi tafadhali.
Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia, tunasonga mbele kwa sababu ya Mungu.
Alafu
Hatukati tamaa kwa neema ya Mungu, tunasonga mbele kwa sababu ya Mungu. Hatukati tamaa kwa neema ya Mungu.
asante. Asante sana, jipigieni makofi mengi. Kwa heshima nyingi, mashangazi, wajomba na wengine tutabaki. Baba na mama tukakaribisha wakwe zetu, tusogee pale tukakaribisha wakwe zetu, baba na mama, na wengine sisi tutabaki hapa. Wasambaa vigelegele tafadhali. Hala hala.
Sikia sauti yake, sikia sauti yake, sikia sauti yake, sikia sauti yake.
Asante, asante, asante. Hapo hapo wazazi, naomba lango lifunguliwe. Naomba niwakaribishe wazazi, familia ya bwana harusi kutoka kule Mbeya, familia mzee Mwakapimba. Tafadhali karibuni sana familia ya Mwakapimba, karibuni sana, karibuni. Karibuni wakwe zetu hao wanawakaribisha.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanana.
Yes.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanana.
Tunakuja, tunakuja, tunakuja mbele. Karibuni sana wakwe zetu.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanana.
Yes.
Mwambie
Familia mzee Martin Dafa pamoja na wazee wetu kutoka kule Mbeya. Wasambaa na Wanyakyusa vigelegele vingi. Cheza, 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 cheza. Haya.
Hakuna Mungu kama wewe.
Asante, asante sana, asante sana, barikiweni sana. Wakwe zetu karibuni sana, familia imejipanga vilivyo, tutaenjoy jioni hii leo. Imeandaliwa nafasi ile ni ya kwetu, karibuni tujisikie tuko nyumbani, tuko Mbeya kabisa. Karibuni sana, karibuni sana. Na sisi familia tunaketi mkono huu, karibuni. Wapendwa wageni walikuwa mabibi na bwana, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kama una furaha piga vigelegele vingi tafadhali. Piga vigelegele vingi. Wasambaa mambo shwari eh? Wanyakyusa vigelegele vingi kwenu tafadhali. Wapendwa wageni walikuwa, ninaenda kumkaribisha. Asante, asante. Wapendwa wageni walikuwa, naenda kumkaribisha malkia wetu jioni hii ya leo. Hivyo basi kwa heshima nyingi ninaomba tusimame juu napokwenda kumwalika bi harusi wetu aweze kuungana na sisi. Tafadhali simama juu. Karibu sana, lango lifunguliwe sasa.
Hey! Come on.
Si tumshangilie kwa makofi mengi. Hey.
Hey! Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae? Ameamua,
Yeah.
nani apinge?
On 1 and 2 is your favorite DJ, DJ Pro,
Nani apinge?
Amesema ndio,
professional DJ.
Aha.
nani akatae? Everybody say,
Yupo na kaka zake, yupo na kaka zake.
nani apinge?
Mashallah.
Baba amesema ndio. Baba amesema ndio. Oh, nani akatae? Ameamua. Ameamua. Nani apinge? Baba amesema ndio. Baba amesema ndio. Oh, nani akatae? Hey, let me see you dance. Come on.
Unamuona nani?
Oh, namuona Yesu. Oh, namuona Yesu.
Twende. Hey.
Oh, namuona Yesu.
Walete, walete, walete wa enjoy. Hey. Tunamkanyaga shetani na kwa jina la nani eh? Hey. Bariki, bariki, bariki Hilda, bariki, bariki, bariki. Haleluya. Kama unampenda Yesu piga vigelegele vingi tafadhali.
Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna. Hakuna. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe. Ameniokoa.
Chapa, twende.
Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Unaweza. Yeah. Unaweza. Yeah. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Hakuna Mungu kama wewe Yawe.
Wanangu afande legeze kamba afande. Twende, twende, twende. Niseme nisiseme, niseme nisiseme, bi harusi wetu kapendeza sana wewe. Niseme nisiseme, niseme nisiseme, wanawake wote wenye nywele imependeza, piga kelele nyingi. Kidako mama kidako, kidako mama kida, kidako mama kidako, kidako mama kida. Pepo pepo, pepo pepo, pepo pepo, pepo pepo. Say.
Telling me what I owe you. Telling me what you wanted me to give you. My darling, what is it that they told you?
Hey.
Telling me how they be fooling you.
Walete pia walete.
My darling, my darling, give me your my darling, give me your my darling, give me your my darling.
Baby, fashion the beat and it's killing them all of us. It's killing them all of us. Make we scatter this place.
Wandewa, wandewa, twende wandewa.
Le général Dangote, le grand Mopao, Mama Dangote.
Warudishe.
Hongereni sana na tumshangilie kwa makofi mengi bi harusi wetu mpendwa jioni hii leo. Piga makofi mengi kwa ajili yake. Asante. Tunafanya yote, tunafanya kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Naomba nimkaribishe Mr. Kinya, njoo tufungulie kwa maombi kisha tuendelee. Mr. Kinya, tafadhali karibu sana, studio mlete. Twende Baba Yesu. Hey, mtumishi wa Mungu huyo. Hey, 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 hey. Asante sana mzee wangu, karibu kwa maombi. Lakini tukumbuke mimi na DJ wangu tupate kibali machoni kwa hawa watu. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Nkya. Basi naomba kwa heshima ya jina la Yesu, naomba wote tusimame. Baba mwema, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, tunayo heshima jioni ya leo kulitukuza jina lako na kuliazimisha jina lako lipitalo majina yote. Asante kwa siku njema na jioni ya kipekee na usiku wa kipekee. Tunakutukuza na kukushangilia wewe Mungu uliyetupa siku ya leo. Asante kwa ajili ya Hilda ambaye Bwana amekuwa sababu ya sisi jioni ya leo na usiku wa leo kukutanika katika ukumbi huu. Tunakushukuru kwa ajili ya maisha yake. Asante kwa jinsi ulivyomtetea utotoni, ujanani na muda huu ambao Bwana anafikia hatua hii muhimu sana ya maisha yake ya kwenda kuanzisha nyumba yake na familia yake mpya. Bwana, pokea sifa kwa ajili ya tendo hili kubwa ambalo umelifanya katika familia hii ya ndugu zetu Martin Dafa na familia nzima. Pokea utukufu Bwana kwa yote ambayo umeyafanya tangu walipoanza mchakato wa kuandaa sherehe hii Bwana hadi mahali hapa tulipofikia usiku huu. Yote tunasema ni Ebeneza Mungu wetu, hata sasa umetusaidia. Asante kwa kila mmoja aliyehusika kwa jambo lolote aliloweza kulifanya kufanikisha siku hii ya kipekee ya mtoto wetu Hilda. E Bwana Mungu, pokea utukufu na sifa na heshima. Na sasa Baba mwema, katika jina la Yesu Kristo, tunaalika uweza wako na nguvu zako katika ukumbi huu e Bwana, ukatamalaki wewe Mungu wetu unayetawala katika mbingu na katika nchi, ukatawale mioyo yetu, ukatawale nafsi zetu, ukatamie sherehe yote e Bwana Mungu wetu wa majeshi, jina lako likapate kutukuzwa mahali hapa e Bwana, na yote ambayo Bwana Mungu yanakwenda kufanyika mahali pa Baba yafanyike chini ya utukufu wako na chini ya uweza wako ulio mkuu sana e Bwana. Asante kwamba Bwana Yesu utajitukuza katika sherehe hii, na kila aliyefika mahali pa Mungu wa milele atauona utukufu wako kupitia siku hii kuu kwa ajili ya Hilda e Bwana. Asante Baba kwa ajili ya vinywaji ambavyo vimewekwa mbele za watoto wako na vyakula tutakavyovishiriki katika hafla hii Bwana, ya kwamba Baba tumevitakasa kwa damu ya Yesu Kristo mfalme wa falme. Kila kitakachoingia katika matumbo yetu e Bwana kimetakaswa kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nasi tunavibariki Mungu mtakatifu na kuvitakasa vyote e Bwana kwa jina pekee la Yesu Kristo, ili tulapo na kunywa e Mungu vipate kutengeneza afya njema katikati ya maisha yetu. Asante Baba, sherehe tunaikabidhi kwako sasa, tunapoanza na tutakapomaliza yote Mungu yakafanyika kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, tunaomba na kukushukuru. Amen. Wote tuseme amen. Makofi kwa Bwana Yesu.
Okay, asante kwa heshima nyingi. Naomba nikaribishe kamati ya maandalizi ikiongozwa na mwenyekiti. Karibuni sana na nimonyokolee muda kweli kweli. Yerusalemu, sogea mbele kidogo tafadhali, sogea mbele kidogo. Kamati ya maandalizi ikiongozwa na mwenyekiti tafadhali, karibuni sana. Mwenyekiti na kamati yako tafadhali, tunakuja. Wanakamati tunakuja tafadhali.
Asante sana, naomba nimkabidhi mwenyekiti maiki hii. Karibu ukaribishe wageni waliko wa mabibi na bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Naona mwenyekiti wangu mimi ni msaidizi lakini ndio mwenyekiti kupitia yeye. Basi kwa niaba yake, mabibi na mabwana, tunawashukuru kwa usiku huu mwema. Naamini jambo hili kama si nyinyi tusingeweza kulifanya. Kwa hiyo tunawashukuru. Lakini nipende kuwakaribisha kwenye shughuli yetu. Sasa tunawakaribisha ili tuanze rasmi. Wapendwa mabibi na mabwana, karibuni sana. Tumejiandaa vya kutosha, vinywaji, chakula, nafikiri kila jambo litakwenda kwa uzuri. Kwa hiyo naamini wote mliokuwepo mahali hapa mtafurahi, mtacheza na kila jambo litakwenda kwa uzuri. Kwa hiyo karibuni sana. Mungu awabariki. Asante MC.
Amen, asante. Tutambue kamati kwa makundi chap chap ili ni karibuni sana, na ikiwezekana tumalize na zawadi yetu kabisa.
Labda kamati yetu hii nafikiri kama mnavyoona imejipambanua vya kutosha. Na kamati hii ipo ya chakula, vinywaji, mapambo, usafiri. Kwa hiyo mambo yote hapa yamefanyika kupitia kamati hii kwa ufupi. Lakini vile vile kamati ina zawadi. Nafikiri kwa sababu mwenyewe mtarajiwa anafahamu kwamba kamati hii jinsi ilivyojipanga, ikaona kwamba kuna zawadi ndogo tumeipanga. Tumetamani lakini bado tunaendelea kutamani, na hiyo ipo kwamba tumeshamwandalia kwamba kuna kazawadi kidogo tumemwandalia ambako tumemkabidhi baba, kwamba tukaona sio vyema kuja nacho hapa, lakini kuna kama 500,000 hivi kwa ajili ya bibi harusi mtarajiwa, ili akitoka mahali hapa akapate kufurahi.
Makofi mengi kwa kamati.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona namna gani kamati tumejipanga kuhakikisha mambo yote yanakwenda sawa. Labda kwa hayo machache nimkaribishe MC, kwa maana sisi tumeshamaliza.
Asante, asanteni sana wanakamati, na kabla hamjatoka ninaomba biharusi aweze kuwapa zawadi hii ya keki, tunamaliza kabisa. Karibu malkia wangu. Yes, tusogee sasa tuweze kupokea. Tusogee, tusogee. Piga kelele nyingi kamati. Huko tunatoka tunaendelea na majukumu yetu, tutoke tuendelee na majukumu. Huko tunaenda. Hey. Asante sana DJ Plo. Wapendwa wageni walikuwa mabibi na bwana, tunaenda kupata utambulisho kutoka kwa malkia wetu jioni leo, akiwa amependeza kweli kweli, anashusha pumzi. Karibu sana mama.
Bwana Yesu asifiwe. Kipekee nipende kumshukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Najua si kwa akili zangu wala si kwa nguvu zangu, bali ni Bwana amefanya. Nipende kumtambulisha baba yangu na mama yangu Agnes Martin Dafa popote walipo, naomba wasimame.
Anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa.
Wow.
Nipende kuwatambulisha mashangazi zangu popote walipo, naomba wasimame.
Njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia
Napenda kuwatambulisha madada zangu wote popote walipo, naomba wasimame. Napenda kuwatambulisha wadogo zangu popote walipo, naomba wasimame.
Wadogo zake.
Nina watoto jamani, naomba niwatambulishe watoto wangu wote popote walipo wasimame.
Una watoto wengi, hongera ndugu yangu. Na umekuza.
Napenda kutambulisha bibi zangu wote. Napenda kutambulisha mawifi zangu popote walipo.
Napenda kutambulisha baba zangu wakubwa popote walipo. Napenda kutambulisha mama zangu walionilea Wanamanga, wakina mama Regina na kina mama Bright, popote mlipo naomba msimame. Napenda nitambulishe watu ambao ninasali nao kanisa la TAG Msasani popote walipo. Napenda nitambulishe majirani zangu wa Msasani popote walipo, naomba wasimame.
Majirani wa Msasani. Wow. We. Asante.
Napenda nitambulishe kwa heshima makaka zangu wote popote walipo. Napenda nitambulishe fellowship ya New Life Msasani.
Asante. Mbarikiwe sana na Bwana.
Mwisho kabisa naomba niwatambulishe wafanyakazi wenzangu popote walipo, naomba wasimame. Amina, Mungu awabariki.
Asante, hongera kwa utambulisho. Jamani, Wasambaa hongereni, bi harusi mmemfunda na nidhamu kidogo. Jipigeni makofi kwenu tafadhali. Asante, naomba nikaribishe mshenga upande wa bwana harusi wetu mtarajiwa kuja kutoa utambulisho tafadhali. Karibu sana. Unacheza kidogo mheshimiwa wewe. Hey. Asante sana. Karibu sasa kwa utambulisho.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa Henry Oscar Katamba, mchungaji. Tunayo furaha kuwepo hapa usiku wa leo kwa neema ya Mungu. Nimepewa nafasi ya utambulisho. Nianze kumnyanyua kaka yake Ipiana Edward Mwandase, naomba usimame. Makofi mengi kwake. Nipate kumtambulisha mdogo wake Ipiana Edward Mwandase, tafadhali naomba usimame.
Papa asante.
Nitumie nafasi hii kuwatambulisha tena wadogo zake Ipiana Edward Mwandase.
Papa asante.
Nitumie nafasi hii kumtambulisha dada yake Ipiana Edward Mwandase. Nitumie nafasi hii tena kumtambulisha kaka yake binamu Ipiana Edward Mwandase, karibu simame.
Ujivunie, ubangaize, bara ya kazi lazima
Nitumie nafasi hii pia kumtambulisha mama Katamba, karibu simame.
Ila usisahau, si kwa nguvu zako, sema asante.
Asante sana na Mungu akubariki.
Tena si ya hatia,
Asante sana kwa utambulisho mzuri na Mungu akubariki. Asante sana. Okay, karibu sana.
Amen. Nimesahau kidogo, mama yangu utanisamehe popote ulipo. Naomba nimtambulishe kipekee mama yangu wa ubatizo asimame.
Asante jamani, hapa mbele ni pagumu, kwa hiyo mumwie radhi tu. Naomba aliyetuandalia keki tafadhali, kisu na sahani kiwepo pale, nimpeleke bi harusi wangu kwenye meza ya keki tafadhali.
Anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, Chukuliwa na mwovu, anasema njoo kwangu nikurejeshe.
Wewe.
Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa,
On 1 and 2 is your favorite DJ, DJ Pro, professional DJ.
Asante.
yaliyochukuliwa na mwovu.
Asante biharusi wetu Hilda, naamini umekata keki nyingi sana kwenye dunia hii, lakini hujawahi kukata keki ya send off kama siku hii leo. Kwa heshima nyingi sasa ninaomba uokote kisu hicho kwa maelekezo kutoka kwa dada. Utakata keki gani ya? Karibu sasa. Utakata kwa sheria tatu mtakatifu. Mara kwanza Mwenyezi Mungu akakupe afya iliyo njema. Mara pili akakubarikia katika ndoa yako kutoka leo unapokwenda kuolewa ukawa na ndoa njema. Tatu akakufungulia milango ya kupata watoto, na sio watoto tu wakawe kichwa kwenye familia yako. Tafadhali karibu kwa mara ya kwanza uweze kukata keki hiyo. Karibu.
Wewe.
Yes, mama njoo nayo sahani tafadhali. Yes.
Now this one dedicated to the girl with the angel face and the devil heart. You know, so now this one dedicated to the girl with the angel face and the devil heart.
Asante. Kwa heshima nyingi naomba niwakaribishe baba na mama mje mpate keki na binti yenu. Tamani ashare keki hii na nyinyi. Tafadhali baba na mama karibuni sana. Umeona swaga ya mzee hiyo?
E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami.
Hey. Wow.
E Bwana, utete nao wanaoteta nami,
Masha.
upigane nao wanaopigana nami. Uishike ngao na kigao, usimame unisaidie,
Hey.
utoe mkuki uwapige wanaonifuatia, uambie nafsi yangu mimi ni wokovu wako, utoe mkuki na kutoa nikazidisha na kugawanya. Nimeona ni wewe Yesu, ni wewe tu. Nimeona ni wewe Yesu, ni wewe tu, hakuna mwingine, ni wewe Yesu, ni wewe tu, peke yako ni wewe Yesu, ni wewe tu.
Baba na mama na mtoto wakicheza kwa pamoja.
Hesabu zote nilizofanya nimeona ni wewe tu.
Asante, asante sana, asante sana bro. Thank you my brother. Naomba sasa dada uweze mpe biharusi uweze kokota kipande cha keki. Utaanza sasa, utachagua unaanza na nani? Mtihani mzito huo. Haya, karibu sana. Namna unaopenda kuwalisha wazazi wako, karibu. Ukitaka ukimbie nje ndio mpe keki wazazi. Haya.
Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika.
Asante, asante sana, asante wazazi wangu, naomba turudi tafadhali. Anawashukuru namna hiyo, naomba turudi.
Nani alaani alichobariki Mungu? Hakuna awezaye kuzuia alichotenda Mungu. Na kama kuna pando lopandwa na movu, na ng'oa pando la movu.
Asante sana, naomba iweke keki hiyo pale. Najua wageni walikuwa wengi, mnatamani tushare keki na binti yetu. Naamini kwenye buffet tutapata sote. Naomba dada umpe keki anapoelekea kule nyumbani sasa kwa Wasambaa kwenda kukabidhi hiyo keki, kwa kuwashukuru wazazi kwa malezi mazuri waliomlea mpaka leo kuleta heshima nyumbani. Sasa asante.
Umbali nimefika, si kwa nguvu zangu, si uwezo wangu, Bwana amefanya. Hapa nasimama, si kwa nguvu zangu, si uwezo wangu, Bwana amefanya. Umbali nimefika, si kwa nguvu
Tunatembea, tunatembea bi harusi wangu, tembea.
Amefanya hapa nasimama, si kwa nguvu zangu, si uwezo wangu. Bwana amefanya, nimeona, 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 nimeona.
Mimi ni yule mmoja kati ya wale 10 ulowaponya ukoma, kwako nimerudi. Wale 9 sijui, ila mimi nimekuja kusema asante.
Umekuja kusema wapi?
Najiuliza nikulipeni kwa yote ulonitendea mimi.
Aha. Walipe nini? Haleluya.
Baba ni mengi, siwe
Asante. Turejee pale studio, mrudishe anti, utampa keke nyingine anapoenda kule kwa ukoo zake.
natafuta namna nzuri ya kukushukuru ninakosa.
Kabidhi hapo hapo, tuelekee kule nyumbani kwa Wanyakyusa.
Natafuta maneno mazuri ya kukushukuru ninakosa. E Baba, nikulipe nini? Nikulipe nini? Mimi ni yule mmoja kati ya wale 10 ulowaponya ukoma, kwako nimerudi. Wale 9 sijui, ila mimi nimekuja kusema asante.
Hey.
Najiuliza nikulipe nini kwa yote ulonitendea mimi.
Aha. Ukulipe nini?
Baba ni mengi, siwezi lipata kwa senti. Natafuta namna nzuri ya kukushukuru ninakosa. Natafuta maneno mazuri ya kukushukuru ninakosa. E Baba, nikulipe nini? Nikulipe nini? Ulionitendea ni mengi, siwezi kuhesabu, ila ni na neno moja, asante. Ulionitendea ni mengi, siwezi kuhesabu, ila ni na neno moja, asante.
Anawashukuru, karibu kwenye stage. Twende studio tafadhali.
Ulionitendea
Wow.
ila ni ulionitendea kwa sasa ya dunia ujue kuwe.
Haleluya. Asante sana, asante sana wapendwa wageni walikuwa tumekuja kuenjoy, si ndio? Wasambaa mupo? Wasambaa safi. Piga vigelegele vingi tafadhali.
Tavina nao hata Magomeni tavina nao wandu wa Kigamboni tavina nao kwa Mwananyamala tavina nao wandu wa Tandika tavina nao wandu wa Temeke tavina nao Ilala tavina nao wene mwana kande amekande tukumbuke kande wene wana kande jamani tavina naye hata fundi wako tavina naye wana tavina nao hata viongozi tavina nao wandu wetu tavina nao hata wabaya tavina nao o dunia ni kande, o dunia ni kande, jamani ni kande, wana wetu ni kande, oh mwavina naye hata shauri mwavina naye.
Wasambaa vigelegele vingi. Hicho hapo sasa. Jamani, mimi nasikia raha.
Nishazoea kusema semwa na watu, haya kwao hawayaoni. Leo kazi kusema ya watu, basi leo nawaambia maneno yenu sijali, mtabaki hivyo hivyo, ya kwangu yaninyokea.
Moyo kama maji upepesa pande zote. La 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 la. Moyo na mashiko uzishika hisia zote. La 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 la. Tena unipa mfadhaiko kwa yule nimpendaye, tena unipa mfadhaiko kwa yule nimtakaye. Mwenzenu nimepagawa, mwenzenu nimechacha, ni kweli namuelewa, na kwake nimezidiwa. Moyo taratibu, usije kuniumiza, nusu ya wazi, usije nipandikiza. Moyo taratibu, usije kuniumiza, nusu ya wazi, usije nipandikiza. Nasema na moyo wangu, usije kutatiza, mjini kuna vya watu, usije kuniumiza. Nasema na moyo wangu, usije kutatiza, mjini kuna vya watu, usije kuniumiza. Moyo taratibu, usije kunisumbua, nikapata mwisho ukanisumbua. Moyo taratibu, usije kunisumbua, nikapata mwisho ukaniumbua. Mwenzenu nimepagawa, mwenzenu nimechacha, ni kweli namuelewa, na kwake moyo kama
Udugu wangu naringa nao udugu, mwenzenu udugu wangu natamba nao udugu, mwenzenu udugu wangu natamba nao udugu, jamani udugu wangu naringa nao udugu, kwenye shida na raha niko naye udugu, kwenye tabu na njaa niko naye udugu, udugu wangu mimi nakupenda udugu, kwenye tabu na njaa niko naye udugu.
Hey.
Na waona fitina bizabiza binae, wakituona na udugu wanavyonuna Na waona fitina bizabiza binae, wakituona na udugu wanavyonuna.
Asante. Karibuni, karibuni, karibuni Wanyakyusa. Achilia kiti tafadhali.
Abalindwa n'Abajerusalemu, abalindwa n'Abajerusalemu bandiriranga Yesu. Abalindwa n'Abajerusalemu, abalindwa n'Abajerusalemu bandiriranga Yesu. Mwene Yesu ajobile, mwene Yesu ajobile, mwililile mwibene. Mwene Yesu ajobile, mwene Yesu ajobile, mwililile mwibene. Mwililile mwibene, mwililile mwibene, mwililile mwibene, mwililile mwibene, mwililile mwibene, mwililile mwibene.
Huko tunarudi, huko tunarudi, huko tunarudi. Warudishe, warudishe, warudishe.
Pendeza
Sana. Wapendwa wageni waliko, mabibi na bwana. Binti huyu ametukusanyisha maeneo haya kwa sababu moja. Kuna kijana alimuona na leo imekuwa hivi vyema, akatufanya tukawepo jioni ya leo maeneo haya. Kwa heshima nyingi sasa nikualike sasa uende ukamlete shemeji. Mtoto wa Kinyakyusa amekutana na mtoto ni hatari hapo, simalizii. Kwa heshima nyingi studio mpeleke malkia wetu jioni leo akatumletee mume wake mtarajiwa. Karibu sana. Ukitaka kimbia vyovyote vile, wewe mlete tu.
She fell in love with the wire. She means the whole world to me. Yeah, yeah, yeah. You love me better, better than I love myself. I just want you to know you belong to me. I give you my heart. Ooh, yeah. This is my vow. When you see the red, I be your umbrella. I give you my heart. Yeah. This is my vow. Mapenzi yetu yatakuwa milele milele. We utaona, utaona, we utaona. He's on a highway ni maana. I love you like Christ left church. Nobody could take your place. You trust me better, better than I trust myself.
Wow.
I just wanna give you love. 'Cause when I close my eyes, I know you are right here with me by my side forever.
Ukipendwa raha.
Do you know how much I pray for you?
Wow.
Oh, I pray for so long for you, darling.
See.
Be mine forever.
Usingizi kanitoroka, moyoni na kesha ngoma, kwa subira nimengoja, penzi hili la thamana.
Makofi mengi kwao tafadhali. Wasambaa, makofi mengi kwa kijana.
Tangu tulipokutana, nafsi zetu kapatana, na ni mbali tumetoka tangu kuchumbiana, siku yetu imefika, hakuna atayezuia.
Mlete tu hapo hapo kati. Mlete mbele, mlete mbele, mlete mbele.
Ajalie Maulana, pete tutavishana. Mie nimeshapatikana na yule mume wa mapenzi shanienzi.
Mlete mbele Hilda, mlete mbele.
Mie milele nishazama, sinitafute kule kwa mabinti nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishazama.
Lenga naye, lenga naye. Mimi nasikia raha, wewe je?
Ay, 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 ay. Kutoka alo baby ni chumwa dharani,
Tumchukue hadharani tuone sasa.
mimi nataka waumie. Baby ni kisi hadharani, mimi nataka waumie.
Hapo hapo unacheza naye, unacheza naye.
Roho salani, ulikuwa wapi kipindi nalizwa?
Amekuja sasa.
Ulikuwa wapi kipindi naumizwa? Baby ulikuwa wapi kipindi nanyanyaswa? Mimi vile nakupenda, akitoka mama anafuata mpenzi ambaye ndo you're my happiness.
Anafuata nani? We.
Wakitoka wazazi anafuata mpenzi ambaye ndo
Cheza ukimwangalia usoni mpenzi wako, mume wako mtarajiwa kutoka leo.
Mimi kwako tete, nidekeze kama mtoto,
Wasambaa Wanyakyusa, piga kelele nyingi.
ukitaka nibebe mgongoni, nifunze kutembea.
Niko very good,
Mwenzako mimi
niko very good,
Alhamdulillah, angeniua yule, maana mtu si mtu, jini si msukule.
Wow.
Hivi mapenzi gani kupigana kama shule?
Asante. Sogea mbele kidogo. Cheza naye sasa. Cheza naye kidogo. Hey.
Yeah.
Hey.
Fox
Wapendwa, shika mkono tu, nimekupa ruksa MC, mkamate kidogo mkono, yes.
Fox Medic,
Aha, alafu mtazame.
I can believe
Ehe. Ongeza na mkono mwingine.
you be my baby now.
Haya, twende sasa.
I can't believe calling you my wife.
Piga vigelegele vingi kwao.
Samini kuna wewe leo, siamini
Asante.
naitimiza ndoto yangu.
Wanyakyusa wacheze mpaka waoe ndo. Makofi mengi kwenu tafadhali. Namba sasa nimpe maiki hii mpendwa kabisa bi harusi wetu mtarajiwa kutoka leo aweze kumtambulisha mume wake kwa namna ile anapenda. Karibu sana kumtambulisha mume wako mtarajiwa. Nasikia aibu. Aya. Karibu shoga yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Kipekee tena niko mbele zenu. Napenda kumtambulisha kwenu rafiki yangu, mpenzi wangu ambaye ndo mume wangu mtarajiwa.
Okay.
Anaitwa Epiana Edward Mwakapimba. Nampenda sana.
Kama sinamaliza kurasa kukusifia matusi
Okay. Mara nyingi napendaga kumuita nani mwenyewe?
Ni baba yangu.
Baba yako eh? Wow. Kama una gift tafadhali zawadi isogee sasa utoe. Karibu sana. Zawadi za bi harusi naomba zisogee.
na kama penzi ni chupa la bia, nipe sana niwe mlevi, niumbe yumbe njia, kwa maana we mlezi na unanijulia, hawana wawezi pakukuibia dia.
Naomba ije zawadi ya bi harusi tafadhali.
Pawa pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa.
Okay, asante. Kumbe unaitoa maelekezo hapa hapa. Style mpya nimeipenda. Haya, karibu.
Naomba mtoto wangu wa kipekee ailete.
Ayu,
Aziza Ngao, popote ulipo. Advocate wangu.
We.
Inalindwa hiyo zawadi.
Mwana mwanasheria na sijui. Asante. Eliza, ungekuwa mwanafunzi wewe leo. Karibu sana malkia wetu jioni leo.
Amina. Kabla sijamkabidhi, naomba niseme neno.
Karibu sana.
Najua mume wangu mtarajiwa ni mchungaji.
Wow. Kumbe mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu mwangalie sasa. Sio dhambi.
Amina. Katika kitabu cha Mwanzo 24 mstari wa 58, Rebeka aliulizwa na akajibu kwamba kama atakubali kwenda naye, na Rebeka akajibu ndio nitakwenda naye. Na mimi jioni ya leo nimekubali kwenda naye. Namkabidhi zawadi hii. Ni ndogo sana lakini ina maana kubwa sana.
Asante. Kabla hujakabidhi, kwa sababu bwana harusi ni mchungaji, naomba uiombee afu kisha uikabidhi. Tuamini mama mchungaji unayaweza. Karibu tafadhali, kwa heshima nyingi naomba uiombee kisha uikabidhi.
Amina. Tuombe. Bwana Yesu, ninakuinua, ninakutukuza.
Asante kwa wema wako na fadhili zako Bwana. Tazama ni siku nyingine ambayo umeifanya watoto wako tuko mbele zako Jehova Shama. Bwana Yesu, tazama zawadi hii ninapoenda kumkabidhi mume wangu mtarajiwa. Yesu, ikafanyike baraka ndani mwake, ikafanyike baraka katika moyo wake. Ninaikabidhi katika jina lako takatifu na ninaifunika kwa damu yako. Ni katika jina lako takatifu nikiomba na kuamini, amen.
Amen. Makofi mengi kwake.
Ayo yo yo mwali wewe, lo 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 sweetie wewe.
Haleluya.
Ayo yo yo mwali wewe, lo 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 sweetie wewe, we mzuri mwali wewe,
Wow, inapendeza jamani, anaweza kuwa mama mchungaji. Makofi mengi kwake. Okay, tunaenda sasa kufungua champagne zetu. Tafadhali wale wataalamu wa kufungua champagne naomba tusogee tafadhali sana. Tunaletee wataalamu wa champagne. Na champagne zetu mnatabasamu tafadhali. Sharti mnatabasamu. Yeah. Tusogee mbele hapa, tusogee mbele hapa. Tusogee kuna stage hapa ndo nakaa vizuri. Haya. Wanazibariki maharusi wetu watarajiwa, kisha tunafungua. Kutokana na muda tuziguse tu kwa watu baadhi, tufungue. Tusogee tukafungue, tusogee turudi tukafungue. Asante. Twende tukafungue, twende tukafungue. Cheza. Hey. Tunacheza tunatabasamu tafadhali. Hey. Wow. Mimi na wageni walikwa tunatamani utushare kidogo historia kukutana na mchungaji, maana kukutana na mchungaji sio jambo rahisi, ni maombi mengi hapo kati alipita. Je, alianza mchungaji mtumishi wa Mungu au ulianza wewe? Tafadhali hem, tupe historia kidogo namna mlivyokutana kutana. Karibu sana. Tuwatulivu kidogo, mnaweza mkainspire na nyinyi ambao mjaolewa mkapata style huku. Karibu sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ninakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumapili, lakini tarehe sijui ilikuwa ni tarehe ngapi. Siwashauri mchelewe ibadani, muwahi ibadani. Nakumbuka nilichelewa kwenye ibada. Ibada ilipoisha alinifuata akaniambia, dada mrembo kama wewe kwa nini unachelewa ibadani?
Ndiyo. Jamani. Ehe.
Nikamwambia nitajitahidi niwahi.
Sawa.
Nakumbuka tokea hapo nikaanza kuwahi ibadani.
Mashallah.
Ikapita wiki kama mbili, akanifuata tena akaniuliza umeolewa?
Ndiyo.
Sikumjibu kwa haraka, lakini nilimkaushia nikaondoka.
Sawa.
Lakini kijana ni mbishi,
Ehe.
hakukata tamaa, bado aliendelea kunifuata. Alinifuata na kunifuata, akaniambia nakupenda, nahitaji nikuoe.
na ninamaanisha kutoka ndani ya moyo wangu.
Amina.
Lakini sikumkubalia hapo hapo, nikakaza kidogo.
Ukakaza kidogo. Okay.
Nakumbuka tukakaa kama mwaka kidogo ukapita, 2024, maana wakati anaendelea kunikimbizia ilikuwa ni 2023.
Bwana. Na moyo.
Na mimi ndo nilikuwa mgeni mwongofu mpya katika kanisa lao, maana nilienda kusali kidogo. 2024 alinifuata tena akaniambia ninamaanisha nahitaji nikuoe. Nilimkatalia. Nakumbuka ilikuwa tarehe sikumbuki, ila ilikuwa ni sikukuu ya Pasaka. Nilikuwa nyumbani nimelala, alinifuata.
Wow.
Alipiga hodi lakini alipokelewa na dada yangu.
Haya, dada aliyepokea hodi yupi? Punga tafadhali dada. Njoo tu mbele, njoo, njoo, njoo. Huyo alifungua mambo ya neema haya. Kamshike shemeji mkono, karibu nyumbani ndugu yangu. Mtu ana asante. Mtu akija kwenu fungua mlango ya Mungu mengi. Haya dada, rudi tu, tutaka tukuone ndugu yangu.
Alipomkaribisha dada akaniambia unahitajika nje. Nikamwambia nani ananihitaji? Akaniambia mimi sijui ila unahitajika nje. Nakumbuka nikatoka, akaniambia naomba tutoke twende tukatembee.
Wow. Wasambaa basi. Matembezi hayo yakaza nini?
Nilikuwa namkatalia katalia kidogo, lakini dadangu aliniambia niende, na yeye kidogo alikuwa ananisindikiza nyuma nyuma.
Ndio. Okay. Anakulinda.
Alikuwa analinda.
Heshima kwa dada.
Katika matembezi yote nakumbuka tukaenda Leaders, kulikuwa na tamasha la kusifu na kuabudu ambalo waliitwa waimbaji mbalimbali pale Leaders.
Amina. Okay.
Hapo alini approach tena, nikajua na nikaona amemaanisha kutoka ndani ya moyo wake, nikamkubalia.
Na leo tuko hapa.
Amen.
Makofi mengi kwao. Hey, jitahidi kusali dada ya Mungu mengi jamani. Naomba wageni waliko mabibi na bwana tusimame juu tuwatakie heri wanapokwenda kuwa wanandoa wapya kabisa. Tuwatakie heri kwa kugonga chair tafadhali. Tusimame familia pande zote mbili, wageni waliko wote. Simama juu tafadhali. Nyosha glasi yako juu. Nyosha glasi yako juu, alafu tabasamu na jirani yako. Tabasamu. Tabasamu kidogo, alafu gonga naye cheers. Kwa mara ya pili nyosha glasi yako juu, juu, alafu tabasamu, tabasamu, alafu cheers. Kwa mara ya tatu na mwisho cheers. Wazazi karibuni tutose na vijana wetu. Familia bi harusi karibuni. Familia karibuni tutose nao. Karibuni sana, karibuni sana. Wakwe zetu karibuni. Wageni waliko wote karibuni tutose nao.
Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni. Lango ni Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango la
This one's a
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi ulivyo, nyota nguru na vitu vyote pia viumbavyo kwa uwezo wako.
Nashangaa kabisa. Twende.
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Ukitosi unarudi, ukitosi unarudi. Ukitosi unarudi. Oh, nipe, nipe we. Kama gali gali lako we. Nipe, nipe. Kama gali gali lako.
Nipe, nipe. Weka nunua simu kampa demo walipoachana.
Habibi, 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 mimi niko tayari na kama ikibidi tuanze safari, tumwite shahidi, shahidi jamaa.
Walete, walete, walete.
Eti life ni kama mlima, mlima Kilimanjaro, wezi panda ukiwa China, labda uje Ngarenaro. Jamani ya Viola amependwa na mama, amependwa na mama. Jamani ya Viola, jamani ya Viola, ana nyota kali sana.
Bonge la dada, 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 bonge la dada, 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 bonge la dada.
We shangazi, shangazi, cheza kidogo shangazi. Hey, hey. Shangazi, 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 shangazi.
How are you? Unjani? Habari gani? Ni hao. Assalamu alaikum.
Alafu kunywa kidogo, ni champagne ambayo haina kilevi chochote. Yes. Bwana harusi mtarajiwa, kwa niaba ya ukwe zako ongeza kidogo. Kwa niaba ya dada aliyemtoa nyumbani ongeza kidogo. Kwa niaba ya mashemeji zako ongeza kidogo. Kwa niaba ya marafiki zake ongeza kidogo. Kwa niaba ya shangazi tafadhali ongeza kidogo. Asante sana. Mpokee mume wako sasa Grace. Yes. Wow. Asante sana. Asante wapendwa wageni walikwa, mabibi na bwana. Ninawakaribisha sasa tuje tufurahi nao. Baada ya hapo ni zawadi na mkono pongezi. Wakati tunaburudika nitakuwa ninaandika vikundi vya zawadi. Ninaandika vikundi, sio zawadi ya mtu mmoja mmoja.
Ikiwa umependezwa. Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika we ni Mungu wa vyote. Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda. Jehova, hakika tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno. Umetutoa mbali kweli, ukatushika mkono mahali uliona pekee. Chini ya watu unawainua, sifa na utukufu ni zako.
Mungu anaketi katikati ya sifa, tukiimba Mungu anashuka. Mungu anaketi katikati ya sifa, tukiimba Mungu anashuka.
Tuandike vikundi vya zawadi, baada hapa ni zawadi na mkono pongezi.
Hakuna Mungu kama wewe Yawe, hakuna Mungu kama wewe Yawe, unaweza. Yeah. Unaweza. Yeah.
Pepo la umbea, toka pepo. La kudanga, toka pepo. Wewe baba, wewe mama, wewe kaka, wewe dada, pepo la uzinzi, toka pepo. La kususa, toka pepo. Pepo la kununa, toka pepo. La umbea, toka pepo.
Wakati tunaandika vikundi vya zawadi.
Niacheni tu nilibata mana makolo amenye sana. Niacheni tu nienjoy huko uwanjani washaumizwa. Maisha mafupi pipi, ukipenda makolo utazeeka. Usipende timu mbovu utazeeka. Naipenda Yanga na kufana. Enjoy, life is too short. Eti baby wangu wanivuruge ubongo, eti na timu yangu inichanganye kichwa. Sio kweli. We Yanga tamu, asikwambie mtu tutu Yanga tamu, pila pila na JCM Yanga tamu.
Tuondoke bro, tuondoke, tuondoke.
Aje.
Asante, asante sana.
Hlezi ngisempini akufiwe makufiwa siwe masiwe. So buya ngusisi, so buya ngusisi. Awusiboliviyana amantombazana yokhala bafana. Ungangisondeli, hlezi ngithukuthele. Hlezi ngisempini akufiwe makufiwa siwe masiwe.
Asante. Hapo hapo mwambie bibi bye baadaye. Jamani.
Ungangisondeli, hlezi ngithukuthele. Hlezi ngisempini akufiwe makufiwa siwe masiwe. So buya ngusisi, so buya ngusisi.
Asante sana. Ninaomba nikaribishe mashangazi bibi harusi wetu, naomba tuje hapa shangazi. Naomba usogee na shangazi upande wa bwana harusi tafadhali, naomba tuje.
Baba ni mengi siwezi lipata kwa senti, natafuta namna nzuri ya kukushukuru ninakosa.
Okay. Asante. Haya mashangazi sasa mtete chapchapu. Malizane wenyewe hapo. Na wote mmekutana mnalingana jamani. Sio mpokee kwanza sasa shangazi asichoke. Aishuki vivi. Chochote kitu. Wasambaa. Wanyakyusa mtufanye jambo chapchapu. Wewe mje tumalize jambo chapchapu hapa. Njoo ni chapchapu. Shangazi pokea, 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 pokea. Tumpokee. Huku tunarudi, huku tunarudi.
Tumekuja kukuchukua wewe. Tumekuja kukuchukua.
Na mashangazi wana mwili, wana afya ya kutosha. Kumbe ndo maana nilikuwa nataka kingi. Asante. We. Asante shangazi. Asante, ninaenda sasa kwenye zawadi na mkono pongezi. Asante. Kwa heshima nyingi naomba nikaribishe familia ya bi harusi wetu mteule jioni leo. Familia nzima karibuni.
Mashangazi wote, baba wadogo, mama wakubwa, wote ni familia. Karibuni. Tusimfunike bibi harusi, anzia mezani. Asante studio. Anzia mezani tafadhali, tusimfunike bibi harusi. Zawadi weka mezani, mshike mkono. Asante, tuendelee. Unakaa nyuma bibi harusi unapiga picha, unakaa nyuma bibi harusi.
Ekelekele Zambia bamyo imasi wanye. Ekelekele Zambia bamyo imasi wanye. Zambia bamyo imupese chiani cha mwimema wanye.
Asante MC. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wasalamu alaikum. Asante sana. Tunashukuru sana kuwepo siku hii ya leo. Nawashukuru ndugu, jamaa na marafiki. Na neno moja tu kwa binti, kwamba binti, mimi nisingekuwa na uwezo wa kufanya hili lililofanyika leo, lakini ni kwa ajili ya ndugu, jirani na jamaa zetu wa karibu. Jinsi unavyoliona hili, hata unapoondoka, unapokwenda, ushirikiano ni kitu cha umuhimu. Unaposikia kwa mwenzako, mkimbilie, iwe raha iwe shida, hiyo itakuwa ni neema kwako. Mimi sina mengi ya kuongea kwa leo, niishie hapo. Nawashukuruni sana ndugu zangu, jirani zangu. Kuna mama sitomtaja kwa jina, bali tunasema Mungu amuongezee.
Amen.
Asanteni sana.
Asante sana.
Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Asante sana, naomba tuwatoe tafadhali.
Siku moja watakusalimia kwa heshima. Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Mateso yako
Kwa heshima nyingi ninaomba niwakaribishe wakwe zetu. Asante studio. Naomba niwakaribishe wakwe zetu kutoka kule Mbeya wenye Kiusa. Wakati huo WWK Msasani mnajiandaa. WWK Msasani mnajiandaa. WWK Msasani mnajiandaa. Tunakaa nyuma bi harusi tunapiga picha, tafadhali msiondoke, mnapiga naye picha luksa. Wakati huo WWK Msasani mnajiandaa. Wakati huo WWK Msasani mnajiandaa. Mshenga, kama kuna neno, karibu sana. Mshenga, kuna la kuzungumza? Kuna la kusema? Karibu sana.
Sawa. Nitumie nafasi hii pia kuwashukuru tukisema asante kwa yote yaliyofanyika hapa. Sifa na heshima kwa utukufu apewe Bwana. Mungu awabariki.
Asante sana.
Tunawakaribisha kwenye sherehe mzuri itakayofanyika siku ya Jumapili Na kwa kusema maneno haya nikaribini niwape kanisa au kamati ambao wameandaa, wao watasema vizuri zaidi kuliko mimi.
Karibu sana Kabizi.
Husika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sina mengi zaidi. Sisi nafikiri tutakutana Jumapili Mwananyamala, ukumbi upo Garden. Karibuni sana. Tunashukuru sana pia kwa mwaliko, umetualika vizuri na sie pia tunawaalika pia, karibuni.
Asante sana, mbarikiwe sana. Amen. Tayari.
Pembe tule, pembe tule, pembe tule, pembe tule, pembe tule, pembe tule, pembe tule wa mama, pembe tule, pembe tule, pembe tule, pembe tule, pembe tule, pembe tule kwa kiera, pembe tule.
Asante, asante. Ninaomba nikaribishe WWK Msasani. Baada ya hapo watafata Sayuni, baada ya Sayuni watafata U-Life Msasani pia. Asante, karibuni WWK Msasani.
Wema wa Mungu, wema umenizunguka, wema wako Mungu, wema wa Mungu, wema wako Baba umenizunguka, wema wako Mungu, wema wa Mungu, wema wako Baba umenizunguka, wema wa Mungu, wema umenizunguka, zunguka, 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 wema wa Mungu umenizunguka, zunguka, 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 maisha zunguka, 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 zunguka,
Asante, tupige picha sasa, tupige picha. Wakati hiyo Sayuni mtafuata, baada ya Sayuni U-Life Msasani mtakuja. Zawadi ya bi harusi karibuni, zawadi ya bi harusi karibuni. Sayuni, zawadi ya bi harusi karibuni. Tunaanzia mezani tafadhali. Wakati wa U-Life mnajiandaa, baada ya U-Life wa Mama Center mnajiandaa. Anzia mezani tafadhali. Tupige picha, tupige picha. Asante. Yes, picha nzuri namna hiyo. Wakati U-Life mnafuata, baada ya hapo wa Mama Center mtakuja.
Sisi ni warithi wa
Tunaanzia mezani kisha mkono pongezi.
Sisi ni warithi wa We are more than conquerors, conquerors.
Wakati hiyo Mama Center mnajiandaa.
We are more than conquerors, conquerors.
Tunamshika mkono pongezi, tunapiga naye picha.
We are more than conquerors, conquerors. Say, we are more than conquerors, we conquerors. Oh, oh. Be there slow.
Wa Mama Center karibuni, nafasi ni yenu. Baada ya hapo wa Mama na Manga mnafuata. Wafanyakazi wenzake na bi harusi mnajiandaa. Baada ya wamama na manga, baada ya mama na manga wafanyakazi.
Yesu,
Tunaanzia mezani.
Yesu, Yesu. Oh, namuona Yesu.
Inaitwa staili mzunguko. Hey, wa Mama Center.
Ngene namagents esitokisini, bangibuza ukuthi ngiphethe malini, engezwakhala uthi lilili, engezwakhala uthi lilili.
Asante watoe wamama wanamanga, karibuni.
Ngene namagents esitokisini, bangibuza ukuthi ngiphethe malini, engezwakhala uthi lilili, bathi senze ifilimi.
Wamama wanamanga, tafadhali karibuni sana. Baada ya hapo wafanyakazi wenzake na bi harusi mtafuata. Wakati wafanyakazi wenzake na bi harusi mnafuata. Wafanyakazi wenzake na bi harusi karibuni. Baada ya hapo makaka na madada wa bi harusi mnafuata. Makaka madada wa bi harusi mnafuata. Hatari kishindo.
Kishindo cha Wakoma kiliwakimbiza Washami. Kishindo cha Wakoma kiliwakimbiza Washami.
Yes.
Kishindo cha Wakoma kiliwakimbiza Washami.
Makaka madada bi harusi mnajiandaa.
Kishindo cha Wakoma kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Tupige picha.
Njaa ilipowakabili, vitu vyote ni sawa, ni sawa panapo upendo.
Ni sawa.
Hata mbinguni juu, mbinguni panapo upendo. Vitu vyote ni sawa, ni sawa panapo upendo. Hata mbinguni juu, mbinguni panapo upendo. Vitu vyote ni sawa, ni sawa panapo upendo. Hata mbinguni juu, mbinguni panapo upendo.
Tupige picha. Asante, asante wafanyakazi, tupige picha sasa, tupige picha.
Pendo, pendo, upendo, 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 pendo, pendo, upendo.
Nenda? Okay. Asante.
Bwana kama vile shambani Edeni, tengeneza tope kama kwa kipofu, kaufinyange tena moyo wangu kuta zilizobomoka simamisha tena, umba tena
Asante, asante. Tupige picha, tupige picha, tupige picha namna hiyo. Naomba niwakaribishe madada makaka wa bi harusi, si ndio? Makaka madada, piga kelele nyingi. Woyo, asante studio walete.
niwaze ya
Jumuiya ya Sayuni jiandae baada ya mawifi.
Papa asante, kweli we ni Mungu, kama una hasule lazima utule, ujivune, ubangaize, baada ya kazi lazima utafute, uburudike.
Anzia mezani tafadhali. Anzia mezani. Makaka karibuni sana. Usifunike, weka mezani tafadhali.
Baby, pressure the beat and it's killing them all of us. It's killing them all of us. Make we scatter this place tonight. Dance and sweating like in a fight. We must settle this thing tonight.
Wakati wa mawifi wa bi harusi tunajiandaa.
Come, let us catch some feelings for night. Yeah. And if you tell me to make up hello, hello, it's time but to do like so. Hello, hello,
Asante. Makaka madada, tupige picha sasa. Na mawifi wako momo.
Mawifi bado? Tukae pale mawifi. Asante, asante. Ninaomba nikaribishe Jumuiya Sayuni, karibuni sana. Jumuiya hii inaenda kwa mama, inaenda kwa mama. Mama naomba uje uketi hapa tafadhali. Mama naomba uje uketi.
Umetenda mema. Yeah.
Asante. Na yoyote mwenye zawadi ya mama karibu, kabla sijaita Mama Machela kwa zawadi. Mama Machela kutoka Kigogo kwa zawadi ya mama, jiandae. Shangazi karibu, karibu zawadi, wenye zawadi ya mama karibuni, nafasi ni yenu.
Yesu amenipa kutembea
Wapendwa karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana.
kama mgambo. Sadaka gani mimi nitoe? Ona favor, amenipa favor. Cheko gani mimi nicheke? Ona happy, moyo uko happy. Ameweka ujasiri wa kiafande, siogopi vita twende. Ameweka ujasiri, acha nitambe, siogopi, weka twende.
Asante. Asante. Yoyote mwenye zawadi kwa ajili ya mama kwa nafasi nyingine, karibuni sana. Zawadi mama na baba, karibuni sana. Asante, asante sana. Kwa heshima nyingi naomba niwarudishe wazazi mkapumzike. Mama ameshaipata hiyo, shangazi barikiwa sana. Studio naomba warudishe tafadhali. Wazazi wangu naomba niwarudishe mkapumzike.
India to Brazil, you know the girls they love my flow. And if you want to spend my dough, come join body and let's go.
Asante, asante sana. Ninaomba nikaribishe wageni walikwa, karibuni sana. Wenye zawadi kwa bibi harusi wetu, karibuni sana. Yoyote mwenye zawadi ya bi harusi ambaye hajapita kwenye kikundi chochote, nafasi ni yako. Asante. Naomba nikaribishe wajomba, nyie ndio mnatufungia zoezi la zawadi na mkono wa pongezi. Wajomba karibuni sana.
Nakaza mwendo nifike mbinguni, nakaza mwendo nimuone Yesu. Nakaza mwendo nifike mbinguni, nakaza mwendo nimuone Yesu. Mbinguni kuna raha tele, nitafutwa machozi, nafanya bidii nimuone Yesu. Nakaza mwendo nifike mbinguni, nakaza mwendo nimuone Yesu. Kwa Yesu hakuna huzuni, ni raha tupu. Mimi nakaza mwendo nifike mbinguni. Nakaza mwendo.
Asante sana studio.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ilivyokuwa desturi ya wajomba, huwa tunakuja na mbuzi ama na kamba, lakini sisi tukaona si vyema tuje na pesa ambayo tunamkabidhi mjomba yetu, ili yeye mwenyewe atajua anunue mbuzi, anunue ng'ombe. Tuna shilingi 70,000 tunamkabidhi mjomba wetu.
Haya, watu.
Instead of shame,
Hao ndo wajomba, sio wangu, wajomba.
Wape nyimbo watoke wajomba. Twende mjomba we. Hey, hey, hey.
Huyu Mungu atasimama Usihangaike
Hey. Ah.
tena usijidharau.
We mjomba, we mjomba, we mjomba. Kwa heshima nyingi, bi harusi wetu mpendwa, jioni leo utaenda kumkaribisha mume wako mtarajiwa tunapokwenda kupata chakula cha jioni. Kwa heshima nyingi, tafadhali naomba msogelee pale alipo, utaungana naye moja kwa moja kwenda kupata chakula cha jioni.
On 1 and 2 is your favorite DJ, DJ Pro, professional DJ.
Unamkamata mume wako mtarajiwa, tunaenda kupata chakula.
You say you can never be the one, but God say, make I tell you, say now you him choose. In 1 month, in 1 week, you will sing a new song. In 2 days, or lesser than, you will hear. Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. God is good. Yes, you will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations. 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 See what the Lord has done for you. Congratulations. God is good. Them say that I can never be all that I see. I've seen that. God is greater than that. Who can battle with the Lord? No, no, nobody. Nobody. Who can change his mind about me? Through many years, in many ways, I have seen his faithfulness forever and ever. I will hear. Congratulations, I have seen the glory of God. Congratulations, he has done it for me. And I have come back with a new song to sing. My God is good. Oh, yeah. Yes, I will come again with a new song of praise. My God is good. Oh, congratulations. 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 See what the Lord has done for me. Congratulations. My God is
Congratulations, time for jubilation.
Ni kweli anavutia, ana sura ilotulia, ni mzuri hakika kama misi wa dunia. Tazama anavyopendeza, shingo yake Kisomalia. Wazazi wastahili pongezi, watu wote shangilia. Dada yetu umependeza, ukumbini umefunika, hata gauni ulolivaa hakika limekukaa. Kwa shepu na urembo hakuna kufikia, na uzuri ulionao kama misi wa dunia. Siku zote niko makini, tenzi natoa kichwani, sisomi karatasini, nisije nikakosea. Huu ni utenzi makini, nipigieni makofi jamani. Kutunza siwaoni, mbona mmenichunia? Sherehe imependeza kwa mavazi ya kuvutia, wageni waloyavaa, makabati yamevunjwa, MC anavutia kwa suti maridadi, sauti ya kunogesha, watu wote shangilia. Mwisho namalizia, machache ni mausia, msijapuuzia, mdogo wenu naombea, watoto mtakaopewa mwatunzeni hakika, kwa Mungu tuwaombea, watu wote shangilia.
Nani kama mama? Wanawake wote sasa mfanye kitu jamani. Ukiwiwa mwezeshe binti huyo. Ameamua jiajiri kwa njia hii kuliko kufanya kazi zingine. Ukiwiwa kumtunza mtunze kwa neema ya Mungu.
Nikupe nini? Heshima kwa mama. Uliteseka siku ya kunitoa duniani. Nikupe nini?
Nikupe nini?
Thamani ya malezi yako siwezi kuyalipa. Nani kama mama? Nani kama mama? Ni baraka. Mama, mama yoyo. Nani kama mama?
Nimekukumbuka sana mama, mama, siku na mchana, ai, na kuombea upumzike salama, tabia na heshima, busara na hekima, ai, ulinifundisha vyema, si na kuombea upumzike salama. Matatizo ya dunia kweli ninayapitia, yale ulonihusia ya kweli mama, matatizo ya dunia kweli ninayapitia, yale ulonihusia.
Okay, wewe mwezeshe, mwezeshe. Yes. Asante, asante, asante dadangu, asante, barikiwa sana. Na Jumapili ukumbuke kutoa fungu la 10. Mungu aendelee kukubariki. Amina. Marafiki zake tuje na bi harusi hapa na shemeji, tuje kwa pamoja hapa. Mlete bi harusi na shemeji, tuje naye hapa mbele, tuje naye hapa mbele. Wakwe zetu tunawaruhusu.
Oh, yeah, kutoka alo.
It's Cannibal.
Nilikutana naye Kilimani, Nairobi, 2015.
Asante sana.
Kibaridi.
Bwana harusi, mpungie tu mkono bi harusi wetu, mbusu tu kwa mbali, tutakutana Jumapili. Asante Luksa, sasa kuendelea na Mungu awabariki sana. Amina, amina sana, amina sana. Malkia wangu sasa ninaomba usogee hapa. Wapendwa wageni walikuwa mabibi na bwana, mimi kama binadamu inawezekana nimeenda ndivyo sivyo, mtaniwe radhi. Kwenye mashine nilikuwa na DJ Pro. Bi harusi wetu, naomba sasa nikutoe ukapumzike, na Mungu akubariki, ukawe na ndoa njema, ukapate watoto mapacha, eh? Amen. Studio mtoe.
Hey Baba, Olodumare, my one and only, the giver of life, iko tunanapa. Nasimama cause uko na mimi, you never let me go. Mipaka yangu umeitanulia mbali, even sky sio limit kwa ikibali. Hata haters wanashangilia kwa ndani, umewawina oh.